Mambo vipi watu wangu wa nguvu, hope weekend ya kwako ilikuwa fresh tena sana. Mambo yanazidi kuchemka tena kabisa. Ukimwona pale huyo ni Eddie. Hey, Eddie na mtu wake Karen. Ni Karen ama nani? Anyway, mambo yanazidi kuwa moto tena kabisa, mambo inakuzidi kuwa ngori sana. Anyway, bila kupoteza time, mazee naomba tu subscribe pale, alafu itakuwa vizuri tena sana. Nakwambia ndio mambo imeanza kushika chini tena kabisa. Anyway, tuliachia wapi? Tuliachia pale kama Eddie alikuwa anaongea na nani? Eddie alikuwa anaongea, ana chat pale na Neema. Sawa sawa, lakini akawacha simu pale akatoka kenda. So mke wake akashangaa, girlfriend yake akashangaa, hii simu nini? Mbona jamaa kwa simu? Kwenda kupata, akapata kama ana chat na Jojo. Akapata kumbe amekuwa akichat na Jojo. Akaangalia vizuri, akasema oh. So akaamua kureply. Akamwambia unisahau kabisa na unisahau kama mtu mwenye nilikufa. Usinitafute tena. Na akablock hiyo namba. So message iliangukia na nilikaangukia Neema. Neema kuona hivyo sasa ndiye alibreak into tears. Akabreak vibaya sana. Na kidogo Karen mwenyewe akasema pale, I think sasa nimedili na nyinyi vizuri. Neema, I think nimedili na nyinyi vizuri sana. So Neema sasa ni stress baada ingine. Sasa ameanguka pale kitchen. Anashangaa inakuwaje. Mambo ilikuwa imeanza kuwa vizuri tena, ameniambia nisimtafute. Lakini si Eddie ametext. Mwenye ametext ni mtu tofauti. So Neema pale akashindwa atafanya nini, akakaa pale kwa muda mrefu sana. So akaamua kutoka kuona watampata pale. Akaamuka haraka haraka akajitoa nje. Pale nje. So wakati alikuwa pale nje alikuwa analia sana. Anatoa machozi sana. Alafu tunamuona Kate pale alikuwa pale sitting room. Kidogo Kate pia akaamua kurudi pale bedroom kwake pale. So akiendelea kulia hivyo na kurudisha pale kwa Eddie. So Eddie kukuja akapata Karen ameketi pale. Karen akaamka haraka. Akamuuliza, vipi? Uko sawa? Karen akamuuliza Eddie, sasa wewe nilikuwa nataka nikuulize kama uko sawa. Kumbe mtu mwenye unachat naye unaniambia sijui ni email za kampuni una deal nayo, kumbe unachat na mtoto wako Jojo. Akamwambia ya, nilikuwa na chat na mtoto wangu. Ulikuwa unataka nikuombe ruhusa nikichat na mtoto wangu? Akamwambia sawa, hebu come out niambie ukweli ama nitoke hapa. Tell me the truth or I will leave this place. Eddie akamtolea macho. Nitakuwa na kurudisha pale nikwambie inakuwaje pale. So na kutoa pale nje kidogo na kupeleka pale kwa Neema, yuko pale nje. So akiendelea kuwa pale nje ako analia. So kidogo Jojo akaenda kutafuta Madhe, vipi Madhe ameenda na simu yangu, vipi kwa wapi? Akaenda kitchen na yuko bedroom kwake yuko. Ai, akiwa pale kitchen akasikia ni kama mtu analia pale nje. Kutoka nje akapata ni Madhe. Madhe vipi, mbona unalia? Sasa unalia nini? Hii simu yangu tu ni text nilikuwa na chat na mtu, mbona unaweka vitu mingi kwa kichwa? Akaambia Jojo rudi tu ndani. Akaambia mama acha madrama mingi. Akaambia rudi tu ndani, kuna kitu nakuja kukuambia. Lakini akaambia mama, hizi drama nazo ni mingi sana. But akiongea hivyo Kate akasikia kwa room yake watu wanaongea nje, ni kama mtu analia anaongea na mamake. Sasa akakuja akachungulia pale kwa dirisha. Akaona ni Jojo na mama yake. So tunamuona Jojo anarudi ndani. Jojo kurudi ndani pale, tunamuona Neema pia anaamua kurudi ndani. Na kutoa pale pia tunaona Neema anaingia ndani. So na kutoa pale Sara na kupele pale kwa Naomi na mzee wake. So mzee wake amekuja amempata kama yuko pale kwa mashini kidogo anaguzaguza, akamuuliza Naomi, uko sure Neema anaenda kufanya kazi kama waitress? Akamwambia yeye, mbona unashtuka? Akamwambia Neema anaweza kazi kama hiyo? Akamwambia Neema amefanya kazi mbaya mbaya hata kushinda hiyo. Neema amefanya kazi kama maid. Neema amefanya kazi mbaya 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 kama hiyo. Akamwambia what? Akamwambia ya, amefanya kazi mbaya. Uko sure Neema amefanya kazi kama hizo? Akamwambia ye, mbona unashtuka? Mbona unashangaa ni kama hafai kufanya? Si lazima afanye kazi yake. Nani atamlisha? Si lazima ajitume afanye kitu anaweza fanya. Akamwambia hapana. Hivi vitu yote Neema amekuwa akipitia na tukuweza kumsaidia. Kesho mzee sasa anasema kesho mimi naamka nitafute marafiki yangu kadhaa na wewe pia ufanye hivyo.
Akamwambia ngoja. Neema ni mtoto wa form 4 drop out. Alafu tena ako 40 years. Hakuna kitu tunaweza fanya. Akamwambia wait. Unamaanisha Neema hiyo muda yote amekuwa akinyamazia hii mambo yote? Akasema hajai niambia. Akasema ya kama mimi rafiki yake hajai niambia, wewe ni nani hakuambie? Na siku hizi sipendi vile ako na tumadharau tudogo tudogo, yenye hawezi kuambia kitu. Sipendi kabisa. Ana tabia mbaya. Ama ni vile mbona unashangaa? Ama ni vile alikuwa anaishi kwa mansion, saizi ako chini tu kama sisi, alafu akacheka. Amekuwa kwa mansion lakini amekuwa tu house ni. Sasa saizi haizi tuongelesha sijui nini, mambo mingi pale, mambo mingi. So tunamwona Neema pale anaingia ndani. Kuingia ndani wakati alikuwa anafunga mlango kidogo, Kate pia akafunga. Akauliza Neema, uko sawa? Akamwambia niko sawa Kate. But hakumwangalia juu alikuwa analia. Akamwambia good night. Akitoka pale na kupeleka pale kwa Eddie. Pale kwa Eddie, sasa Eddie leo na kusummarize mambo mbio faster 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 faster, ni ushike haraka haraka. Hakuna haja kupoteza time. Anyway, kufika pale kwa Eddie, juu mrembo alikuwa amuexplain everything. Mrembo wake akamwambia kila kitu. Vile aliongea na Jojo, vile aliongea na mamake Neema, Vile aliongea na Naomi. So akamwambia kila kitu. Okay, akamwambia na mbona unaongea nao? Akasema ni familia yangu, unataka niwasahau? Akasema okay, na mbona unamuongelesha na fake account? Mbona unamuongelesha na fake account? Akamwambia wait, ngoja kwanza, hiyo ni damu yangu, siwezi wasahau. Akamuuliza na mimi nimebeba nini hapa? Akamwambia relax, siwezi wasahau hivyo vile unafikiria naweza wasahau. Sawa. So akaanza hapo like, unajua vile nili give up, niliacha kila kitu, niliacha job yangu, niliacha career, a great career. Kuna mwanaume alikuwa ananikimbiza, mwenye alikuwa ready kunioa. Nilimuacha kwa ajili yako. Eddie pia akamwambia unajua vile mimi niliacha familia yangu, Damu yangu, alafu unaniambia nini? Hakuna kitu unaniambia. Akamwambia listen what? Akamwambia yeah, huyu ni damu yangu, unafikiri naweza wasahau tu hivyo haraka? Akamwambia wachana na wao, hao watu walikusahau, si mpaka walikublock na wakasema usiwatafute. Wewe unawashughulika na hao ya nini? Mbona unashughulika, unajiekelea kwao? Okay, sasa the first thing, kesho asubuhi mimi natoka naenda na kuacha. So amejua hiyo ndio weakness ya Eddie, na alikuwa anataka kutoka. Sasa Eddie akamshika ati no, relax. Nimekupromise sitaongea na wao tena. I promise you sitaongea na wao tena. Akasema niache. So huyu amegundua kwamba hiyo ndio weakness ya Eddie, yeye kusema tu anataka kuenda. So akamwambia siwezi ongea na wao tena, I promise. Yep, akampromise hivyo na akamwambia relax, asiongee kitu kama hiyo tena ya kutoka. Akamwambia nataka mimi nakupromise nitaraise na wewe huyu mtoto mwenye uko naye, na nakupromise nitakuwa na wewe mpaka ujifungue. Akamwambia sawa, akasema sawa. Na kutoka pale na kupeleka pale kwa Neema. Neema kumbuka aliambia Jojo kuja nikupe story. Akaenda akampatia story ya kila kitu kenye ili happen kwa chat. But kumbe nani alikuwa ametuma picha za mtu tofauti. So wakati alimuelezea akamwambia alikuwa mtu tofauti weird, na vile nilimwambia nitampeleka polisi akablock, akaniblock. Sasa amesahau kwamba huyo mtu mwenye ameblock account, okay, yeye ajui, but yeye anafikiria ni nani, ni Mark, nani, ni huyo mwenye amechat nao ndiye ameblock account. So akakuwa anamuongelesha pale, akamwambia msichana wangu, usikuwa una chat na watu ovyo ovyo. Unajua nakupenda, unajua na sacrifice kwa ajili yenu, kila kitu unafanya ni kwa sababu yako. Usikuwa una chat na watu ovyo ovyo, na naomba kuanzia sasa unipatie password zako zote za social media yako. Akaambia ma'am, akaambia ya nataka unipatie. Akaambia ni sawa ndakupatia, nataka uniandikie saizi. Akamwambia ni sawa.
Akamwambia mama, I promise siwezi tena chat na mtu yote mwenye simjui. Akamwambia don't, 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 don't. Don't, usichati na watu ovyo ovyo ambao wajui. Promise. Akamwambia sasa nipatie hizo password ndio ugain trust yangu tena. Akamwambia is okay. Ndio hii karatasi akampatia. Na akamwambia pale, usijaribu tena kufanya makosa kama hii unataka kufanya. Na kutoa pale na kupeleka pale. So akamwambia pale anataka nakuja tulale, lakini naenda kurefresh kidogo alafu nirudi. Na kutoa pale na kupeleka kijana wanamuita nani? Kijana Jaden. Kijana Jaden usingizi hakuna. Kusikianga mapenzi nafanya usingizi napotea. Sasa ya Jaden imepotea kabisa kabisa. Anazunguka tu pale kwa bed. Kijana anazunguka pale kidogo, akaanza kufikiria. Akaanza kufikiria vile alikuwa pale kwa farm. Ule kijana wa boyfriend wa nani wa Jojo akikuja vile alimuhug pale. Manze alikuwa anafikiria kitu inamuuma kichwa. Anyway, na kutoa pale tunaona Mark bado ni usiku, tunamuona Mark yuko pale kwa room yake ya kuchora. So kumbe Sharon naye hajalala, akatoka kutoka, kumbe hiyo room ya Mark ni kama mtu anaweza ichungulia akiwa nje. So Sharon alikuwa anamchungulia vitu anafanya pale na lakini tunaona Mark ana draw picha fulani ya lady. So nashuku sana ako anachora Neema na tutakuja kuona. So na kutoa pale kidogo, imefika asubuhi na mapema. Neema anajikaza, amejipamba pamba kuchomoka kwenda job. Mark naye amerauka, yeye naye anataka kuenda, akampata pale anavaa viatu. Mark akamwambia pia mimi nataka kuraukia job leo, naweza kupatia lift? Neema akasema no need. Akasema no, naweza kupatia lift juu hata mimi naenda hivyo. Pia nijue place una work nitembee. Akasema ni sawa, haina shida, siwezi kataa kujua pale na work. Sawa, ndio kwa gari, wakaingia kwa gari. Kuingia kwa gari wakwenda, wakasonga wakasonga, kumbe ni mwendo mrefu kidogo. Kidogo Mark akamwona, hey, Neema leo hayuko fit. Akamuuliza, Neema uko sawa? Yeye akamwambia niko sawa. Akamwambia hapana, jana usiku kuna mtu amekusumbua, amekukoroga akili nini? Akasema hapana, niko sawa. Akasema uko sure? Jana usiku ulikuwa sawa, ulala tunakaa ni kama hukulala usiku vizuri. Akamwambia ya sikulala, kuna kitu inanisumbua kichwa, lakini nitakuwa sawa. Mark akauliza kama gentleman, kuna kitu mimi naweza fanya kumake kila kitu iko sawa? Akasema no thank you, nashukuru, I appreciate. Akamwambia sawa sawa. So na kutoa pale na kupeleka kwa nani? Na kupeleka pale kwa Jojo na yule msichana wa Sharon. So unaona pale Jojo anamuelezea mazee vile math ilikuwa nini. So msichana Sharon anakuambia, hey, nilikuambia huyu Jaden ako fiti. Kwanza mimi vile nilikuwa nachukia hesabu, alinifunza mpaka nikashika. Mpaka nikakuwa mnoma sana na vile nilikuwa nachukia hesabu. Hey, so Jojo naye akamwambia, hey, na by then nilipenda vile alinifunza pia mimi ilikuwa fiti. Akamwambia, oh, ilikuwa hapo ulipenda? Akasema eh. Oh, sasa ilikuwaje huko ndani, mliendeleaje? Ikafikaje? Akamwambia, sasa alinifunza tu hivyo. Akamwambia, oh, hivyo tu hakuna kitu kingine. Akamwambia, kwani kulikuwa na kitu kingine yapenda? Akamwambia hapana, nilikuwa nasema tu. Maybe mnaweza kuwa mliongea, mlipiga story nini. Akamwambia hata mimi na George na Jaden sasa tunapiga story gani? Hatukuwa na story, tulikuwa tunafanya tu hesabu. Akamwambia, oh, ai, oh, ai iko fiti. Lakini unamuonaje, akoje? Akamwambia, ako fiti lakini ako so weird. Akamwambia weird unamaanisha nini? Akamwambia ako tu hivi. Akamwambia, ama akamwambia we mimi hapana, mimi na Jaden hakuna kitu. Akamwambia oh, akamwambia najua hivyo juu sasa mazee uko na jamaa yako mazee. Huwezi taka mtu kama Jaden. Anyway, mlipelekanaje juu najua mara ya kwanza ulikuja hapo ukasema Jaden ni mtu low class juu nini loser nini. Sasa ikoje? Akasema anyway I was wrong kwa sababu sikujua ni msee mfiti. Mazee ni msee ako na vibe, msee mpoa. Kama sema okay. Ama unamnini? Akamwambia no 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 no. Ni vile tu anakaa msee weird, akisema kitu inabaki kwa akili. Akasema what? Unamaanisha nini? Ni msee tu akisema kitu inabaki kwa akili yako. Akamwambia ni sawa sawa, sijasema kitu. Akasema yeah, mi sina issue na hiyo mambo sijui nini nini. Akasema ni sawa. So kidogo akamuuliza, na by then niliona post zako nikaona birthday yako iko soon. Mazi uko na mpango gani? Akamwambia sina plan, juu tu na do. Akamwambia hapana, huwezi acha birthday yako ipite hivyo. Akamwambia itabidi juu sina do. Akamwambia hapana, kuna restaurant iko karibu hapa, naweza ongea na yeye mazee atufanyie kwa bei cheap. Nani akamwambia, hey, unataka nilete mabeshte yangu kwa restaurant kama hiyo wanichekelee?
Mimi siwezi. Akamwambia ni restaurant fiti, akamwambia siwezi. Mimi mabeshte yangu nataka place fiti kama night club hivi, kitu safi, mabeshte yangu wakitulia wanakaa wako comfortable, wako fresh, wamerelax. Akamwambia ni place poa, hata watu huwa wanakuja hapo mazee kutoka mbali. Akamwambia mimi hiyo no, kama si place safi, place imejielewa nini, ni mimi hiyo siwezi fanya. Anyway, akamwambia niko nachomoka, hata mimi naenda shule, tutachekiana. Waka branch, kila mtu akaenda zake. Anyway, mtu wangu nime summarize leo kipindi ikaishia mahali pale. Anyway, mambo inazidi kuchemka tena sana, mambo inazidi kuwa moto tena sana mtu wangu. Kitu naomba tu kutoka kwako ni usubscribe pale, itakuwa vizuri tena sana. Nitasema naomba tu usubscribe, itakuwa vizuri tena sana watu wangu. Ndio kipindi kitoka unakuwa kwanza kukutana naye. Naweza sema vipi? Good night, good morning, good evening. Nategemea utawatch saa ngapi. Bye bye.